Tunatakiwa tuelewe kwamba huu ni mpango wa Mungu. Mungu ndio katika kila kazi zake amejipanga, kama alivyosema yule msemaji, anasema wamal malu wal ahluna illa wadai wala budda yawman an turadda alwadai, hazikuwa mali na watoto isipokuwa ni amana tu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapana budi siku moja kurudishwa amana kwa mwenyewe. Kwa sisi sote hapa tulipo ni amana tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iko siku amana hii itarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tuwe na subira, tuwe na na ukubwa wa furaha ya ulimwengu katika tunafahamu sisi imechanganywa na vilio na makelele. Ulimwengu hauna jambo lolote isipokuwa makelele, ni vilio na makelele tu ulimwengu wenyewe. Bali mahala pa kupita ni mahala pa mambo ya mataa ya watu wengi. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kuchimba kaburi kisha akatengeneza barabara. Alipotengeneza mwanzani, kisha akailala katika mwanzani katika kaburi ambayo anazikwa mtu analazwa mtu.
La Maalim Seif Sharif Hamad, dhima iko kwake yeye na mimi. Kama kuna mtu yoyote anadai au kudaiwa, basi tafadhalini kuja. Lakini inawezekana mmekosana katika mambo yenu ya kisiasa,